Saya kuko courant munyumba, mais inje hakuna ampoule. Kuko watu wanatia maampoule munyumba zao, mais hapa mtu akapita 18h30, 19h ni giza.
Tunakwenda hadi Goma ambako kiongozi wa kata la Mabanga Nord aomba vijana kujizuiza kunywa pombe kali, kwani ni tatizo kwa afya ya vijana ambao kwa sasa afya yao imezoofika. Mariki Bundila Mwanapunda ni mkuu kiongozi wa kata ya Mabanga Nord mjini Goma.
Asante. Na si wa vijana wa quartier Mabanga Nord wa Avenue Kindu mahali tunapatikana saizi, kuacha pombe zilizokuwa kali kwa ajili ya kulinda d'abord afya yao. Ile ni ya kwanza, sababu pombe na détruire afya, inaanza kudétruire vitu vya ndani ndani ya mwili, le foie, l'estomac, na inaenda iko na détérioriser physiquement. Ya pili ni kwa ajili ya kufanya maendeleo ya nchi yetu, kufanya maendeleo ya mgini wetu na ya entité yetu quartier Mabanga Nord, sababu jeunesse yenye inakunywa pombe leo iko inconscient, haijue chochote kya kufanya, haijue kizuri na kibaya. Ya tatu ni sababu katika ile kukunywa madrogue, mapombe fortement alcoolisées, wanajilivrer mu impudicité, wanajilivrer mu criminalité yenye nafanya population inaenda iko na haribu hali na bien-être na développement ya entité na sécurité ya population.
Na kwa nini unasema wachangie kuhusu usalama?
Tunasema wachangie kuhusu usalama sababu usalama ndio pilier ya maisha ya mwanadamu. Usalama, bali hakuna usalama, hakuna vile vile kile ambacho kinafaa kwa mtu. Usalama inafanya maendeleo inakuwa, usalama inafanya taifa, population ivaquer mu activité librement sans crainte. Mais mtu anakuwa anaishi leo akatoka anarudia, hana espoir ya kurudi, hana espoir ya kufaulu, hana espoir ya kuévoluer soit économiquement. Juu anaogopa atakutanana na kijana anamnyang'anya ile alipata kwa jasho yake, atamharibu samo ya maisha, uzime maisha. Ndivyo tunawaambia wachangie usalama na wakuwe na kuwa na habitude ya kudénoncer wenye wanaweza kuwa
Kuna lingine unasema watu waache chuki, ma conflit privé ndio inaacha pengine wanafungishana, inamaanisha nini?
yeah. Ile maconflits privés ile inafanya watu wasijue umuhimu wa mtu na mwingine. Chuki, uadui inajaa ndani ya mioyo za watu. Ya kwanza hawaogopi Mungu, ya pili hawana upendo ile Mungu alituambia tukue nao mtu na mwingine. Inatuma akakuwa na kakestion ka problème na mwingine, anaingiza ndani chuki, anapenda ubao upate mwingine. Ndio sababu nimewaambia uongozi ambao tuko nao leo ndani ya mji wa Goma haiko uongozi wa gisi wao wanazani. Uongozi ambao uko ni kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya kuchunga taifa ambao walikuja kugongoa. Ndio sababu tumewaambia ile maconflits haina nafasi. Kila mmoja ajue ya kwamba kila mtu anaweza kosa, lakini ni kusameana na kutraiter à l'amiable dans l'ensemble dans la famille, kitu yenye haiendeki kuliko kwenda chongeana.
Na kwa nini unarudisha uongozi kwenye wa nyumba kumi? Unasema watu wasikuwa wanakimbilia kwako.
Najua narudisha uongozi kwa makambo ya chini, yani wa nyumba kumi na kuendelea, ni sababu nimeenda kutambua kwamba population iko na ignorance, ili inadharau sana uongozi wa chini, ijapokuwa msingi wa mambo yote naanzia ni chini. Ndio sababu nimewaambia population wakuwe naanzia kwa nyumba kumi, sababu nyumba kumi ndio anajua ile nafasi yake, anajua nani aliuza parcelle, anajua nani aliingia mgeni, anajua huyu alifanya hivi wala alifanya hivi, yenye inahitajika mashauri na kuongoziwa. Sasa sisi kama vile population tunashindwa kujua kama nyumba kumi iko pale ni mwongozi par excellence mwenye anapashwa jua iko na matu juu ya mtu mwenye iko karibu yake, juu ya ile ménage yake mbili kumi tatu 30 anaongoza yeye, ndio anapashwa jua siri ya pale mbele pande kwa chef d'avenue, mbele pande kwa chef de cellule. Ndio sababu naambia population mbele ya jambo yote kwe traité mahali pote pale washuke kunyumba kumi, sababu wa viongozi wetu nao wamekuja kupana valeur, wanakuja kupana respect ya ile wa autorité de base, na mimi sitaweza ya ignorer ile ambayo autorité wamejua ni ya muhimu na kweli ni ya muhimu.
Mwanapunda ameomba wakazi wote wa eneo lake kuchangia usalama kila mmoja.
Peut-être kutakuwa question mbili tatu na tuko tunaenda juu tunakuwa na maobligations zingine, sijue kama kuko préoccupation. Napenda jibu mbili toke de question toke hapa de na de, tuangalie kama tutamalizia pale. Ile point mbili ndio ilituleta kwanza na tu.
Jambo. Bo mie niko Kumi wa OSOD, wa avenue OSOD. Mimi nipana ulize hivi. Parce que ile problème ya nani ya kunya fortement alcool fortement alcoolisé. Nchoko nyenye ningepasha kugusia pale. Juu mara nani mara mingi banazoea gusia ile point. Haiko hii mitingi na mitingi za yulu na za yulu zaidi. Banazoea gusia ile. Mingi sema hivi, ulia kubloquer consommateur ou bien vendeur, mubloquer njo producteur, usine njo mnapasha bloquer. Juu mukabloquer usine, mukabloquer vendeur, mukabloquer vendeur, vendeur hana problème, consommateur hana problème. Mais usine mukaifunga, ma iyi inatuuia vitu, mnatuuia watu wetu na watoto wetu wale automatique. Cho ile yangu nikasema pale.
Bon, mimi yenye niko nasema haiko question. Mimi yangu mimi nashukuru kwa hii morale wanatupatia. Mimi nawaza hapa kwa viko wanatupeleka, niko tupeleka mu changement de mentalité. Na mimi na regrette kuona watu wanapigia question ya frère mikono. Mimi inani déstabiliser. Ni kusema watu washazoea mubaya, mnapenda vitu vya kuprivilégier. Mimi viko natuambia ni morale yenyewe itatupeleka mbele. Inji mimi naona juu jene bakeshanje hakutakuwa tena mwizi. Wakipata wanajingiza mu makazi wanatumika hawataiba tena. Alors yenye ni fa recommandation ni kusema watu wa créer ma emploi. Inji tulikuwa nasema mbele watu watafute makazi, wajifunze kazi za mikono hapana kuingilia wengine. Juu sasa yenyewe wanakunasa watakuua basi kama ungefaka vitu vya mzuri mbele vinaishia pale. Alors yengine ningesema ni kuféliciter tu kwa ile kazi muko nafaa, na tusikuwe tunaangalia tu ma négatif, tuangalie na ma positif. Ndio tunaweza kuwa ma négatif zeziko ku bandugu hapa, mais tuangalie vizuri ye wanafaa. Juu vizuri ndio viko wanatuonesha navyo. Haiko kusema hakuna na vibaya, vibaya viko, mais vizuri fo vinakuwa vya mingi kushindia vibaya. Juu hapa niko na hii chuma zangu, mimi naenda mkazi, sitapata saa kwenda ingilia mtu. Ndapata kule Kimurongo, basi mimi nakuwa mimi naikala.
Jambo. Mie nilitasema neno ya mama alisema juu ya kusema tutafute vitu vya kukua tuna alerte. Problème saa yenye tunakuwaka tuko na alerte, mais lisasi nalilia kumulango. We ulikuwa uko napiga kama ni kumulango au uko napiga machuma munyumba au sifflet, lisasi nalia kumulango. Ile saa lisasi nalia kumulango, pale pale unakimbia, unanyama, unaenda nayo. Mie nilikuwa na wazia hivi na nye mupande ingine ngazi kule yulu batutafutie bale batu bebiko na ile mabunduki, juu kama mbele ilikuwa bamwizi bamupanga, ulikuwa na minda kamata yangu munyumba. Sasa batu benye biko haiko bamamipanga tena, ni bamasasi. Sasa bale batu njo benye batafutike. Kama kuko soupçon inafaa muifatilie mpaka kumwisho, juu tuyue kama ile mabunduki haziko. Mutu akakia na mpanga na mimi ndakamata yangu, lakini mutu akakia na bunduki, mi sina bunduki, siwekwe baneuziaka, itakuwa shida. Sasa tuko na vile vyote vya kupiga kulalamika, mesa tunalalamikaka, banakuambia ulalamike mpaka mwisho, niko na kukuta ndani. Ile kitu inatusumbua sana, na tukisha sikia lisasi kwake na rafiki, kila mtu anapotea. Njo saa yenye batu ya sécurité batakuya pita, bapatrouilleur batakutana déjà kimya iko mu quartier, bamwizi baisha maanke kimya isha ingia, mwenye biko bana maltraiter kule iko ye peke, ana vile ya kujisauver, na ishaona bunduki kumacho, hata sema tena mpaka batamaliza opération banarudia. Sasa ile moya itusaidie na senye banakia tugonga, mufungule sheni baskari, hatuye kama kweli ni askari, hatuye kweli kama ni mwizi.
Tunakuwa na confusion mu 5 minutes mwizi anatoka, mu 10 minutes askari anachomokea. Eske réellement ni askari? Tutajua aye? Tutapata alama gani ya kuyua aba be banaingia sasa ni baskari? Tutoke tubaexplique bie binatoka, bie binatufikia. Ile njo mtusaidie na mtupatie maalama ya kuyua aba ni basoda, sa banafika tutoke, itatusaidia. Merci.
Ma question za mingi na tusikue barefu, tuganye temps. Préoccupation ya kwanza ya kaka pale alishaenda. Monsieur, ile yako haikukuwa question, ilikuwa préoccupation. Mais ile préoccupation yako ni ya kurudisha balevi hapa bapepe. Merci beaucoup. Make naye iko parmi, njo maana alikia intervenir hapa. Tukue tufanye kimya, tunyamaze s'il vous plaît. Producteur kumubloquer inawezekana, lakini na kuacha nayo ni ingine hatua, na kubloquer wa kuuzisha nao ni ingine hatua. Siku maire de la ville alikuyaka Mabanga Nord, kuko kitu alisemaka ase, kuna mtu mwa alimwambiaka, lakini wewe unaishi kule Vitshumbi, mamako sa alikuwa anaushaka samaki et consort, sulikomala na ile, na sisi tukaacha pombe, tukaacha kuuzisha bangi, tukaacha kuuzisha kapita mbele, na sisi tutakomesha watoto wetu namna gani? Japo ile ndio inatusaidia kusomesha watoto na tunaishi. Lakini sasa jeunesse ya leo itaongoza nchi kesho, na habari na ikisha kuwa détruite na habari ya kulewa. Eske mlishakona mtu mwanalewaka pombe kisa anakuwaka wa état mwa hawezi réfléchir, hana na nguvu? Mais yeye samaki mamake aliitengeneza ilimkomalisha, c'est différent na kukunywa pombe. Ile samaki inajenga mwili, mais pombe inaharibu mwili. Mimi nawaza hivi tuko naongea hapa, hata wa viongozi watavisikia, wanajua nabo namna gani watatusoutenir pourvu que ba producteur ya ile pombe yenye na détruire jeunesse kama iweze kupunguka, iweze kumalizika. Kwa ce n'est pas aujourd'hui tulilutter juu ya ile, viongozi walilutter juu ya hii depuis zamani, lakini pamoja na population kutia nguvu. We baba, mnajua mtoto wako ni mlevi sana, bwana wako ni mlevi sana, kama na nyinyi mnajiunga, mnasema tunasaidia sheria kusema babloquer ile mausines na produire kapombe, inawezekana pamoja na viongozi.